Shisha ni moja kati ya starehe iliyojizolea umaarufu sana siku hizi za karibuni. Watu wengi wamekuwa wakitumia shisha na kuona kama ni kitu fulani ambacho ni cha kijanja. Lakini leo nimekuletea madhara yanayosababishwa na hizo shisha na ni madhara kiasi gani binadamu anayapata kutokana na matumizi ya shisha. Mimi naitwa Max Mondu na leo nakuletea madhara yote ya shisha. Watu wengi hudhani kutumia shisha sio sawa na mtu ambaye anatumia sigara au anatumia vitu vyovyote, lakini ngoja nikupe fakti ya kwamba mtumiaji wa shisha anapotumia shisha ndani ya lisali moja, yani ukivuta shisha kwa lisali zima, ni sawasawa na mtu aliyevuta sigara 100 kwa muda huo huo. Yani shisha moshi wake wa lisali moja ni sawasawa na sigara 100. Lakini vile vile haishii hapo, madhara yake ni makubwa kuliko sigara, kwa sababu mitungi ya shisha watu huwa wanaitumia kwa pamoja, yani hauwezi kuvuta peke yako, huwa wanavuta kwa makundi, na hiyo inaleta madhara makubwa, kwa sababu kuna magonjwa mengi sana yanayosababishwa kutokana na huko kutumia mtungi mmoja kwa watu wengi, yani kushare. Madhara yanaweza kusababishwa na zoezi hilo la uvutaji shisha kwa watu wengi kwa kutumia mtungi mmoja ni kwamba unaweza kupata TB, ambapo TB inaambukizwa kupitia hiyo njia ya hewa. Pia vile vile kansa inaweza ikakuandama kutokana na moshi unaotumia kwenye shisha unakuwa na kemikali tofauti tofauti kwa sababu ya zile ladha ambazo zinapatikana katika hiyo shisha husika. Shisha inaweza kukusababishia wewe kansa. Pia ukiachana na uharibifu wa vitu vingine vyote, shisha ina uharibifu mkubwa sana wa mapafu kwa sababu watu hutumia moshi mwingi sana na kuupeleka wote kwenye mapafu, na hiyo inaweza kusababisha ama kupelekea uharibifu wa mapafu. Vile vile shisha moshi wake una kemikali hatari ambazo athari zake zinaweza kupelekea athari katika mfumo mzima wa upumuaji na mapafu kwa ujumla. Na kuweka mwilini ni hatari sana kwa sababu ile mirija ambayo wanatumia watu, kila mtu anatumia na kila mmoja ana bakteria zake mdomoni. Hivyo shisha pia vile vile inaweza ikakusababishia matatizo ya bakteria mbalimbali za magonjwa kutokana na kushare shisha. Lakini vile vile shisha iko na madhara mengi sana, ila hayo ni yale madhara makubwa ambayo yanaweza kusababishwa na shisha. Kuna kansa, kuna TB, kuna uharibifu wa mapafu, kuna vifo vya mapema, vile vile kuna athari katika mfumo wa upumuaji. Hivi vyote ni vitu vinavyosababishwa ama madhara yanayosababishwa na shisha ama huka. Kwa hiyo kama wewe ni kijana na unahitaji ama unafikiria kutumia shisha, basi jua kwanza madhara haya kabla hujaingia kutumia kitu kwa kufata mkumbo ama kwa kufata trendi ambayo kila mtu unaona anatumia. Shisha zina madhara makubwa kuliko watu wanavyodhani. Hii ni MaxStories. Subscribe kwenye YouTube channel yangu uweze kupata madini kama haya kila ninapoposti. Asante na kwaheri kwa sasa.